Amani, bustani ya amani.
Jolie. Sevira pengine utemwa biere na kwetu abariki. Eh? Muchoma. Leta kule brochette mbili ya zingaro. Shusha mwe pompe.
Zamiri, unakuwa kuchupa ya ine maraba.
Eske probleme yako? Na kuangalia.
Haina problema bosi yangu. Lakini mimi nashangara tu kuona leo unakunya wewe peke bila rafiki yako mpenda mwenye mnakunyaka naye kila siku.
Unaona
Amwachana kena sawa vile tu mtu na kimvuli yake.
unaanza batanizikaka naye.
Yesu wangu, na njoo huyo anajileta yeye peke.
Ah.
Biko eba master wangu.
Nilibisema uko bien.
Mpende.
Mupenda.
Felicitation kabisa.
Merci.
Unatuvalia shemizi ya kikwembe ya mzuri sana. Yo, jua nini ulivalia kwa viatu ya kuangalia yulu?
Acha vile.
Vinakuwa sawa vile viatu ya watu ya Galilaya.
Baba.
Wale wanatuambia kama Biblia.
Mupenda baada kudemare.
S'il te plaît Muchoma, acha kwanza miza. Niko mpe presse, sina hata wakati ya kubishana na wewe.
Maraba.
Mezamiri, wapi kwenye misi ya kutafutia mwaye mwingine? Unakia bakia mubare sana japo renyiko karibu yanze.
Wajiba pole.
Ah.
Mpenda nyachangu nikunye verangu na amani mwana. Kamata pirangu mpenda piga kogorje.
Zamiri, wewe ushamalize machupa zote.
Sasa.
Angara sagisi ushalewa sai. Mimi ndugu yangu, mbona kususha sababu kama tuko na renyo na wakuu viongozi? Niambie basi kwanza. Utiakalika kane kangu keniandika mo diskuri nyasema mbele wakubwa wapi?
Oh, Mungu wangu. Ni leo njo itakuwa ile renyo.
Ah, kiko wapi?
Nilikuwa sahau wangu sasa.
Shi?
Bwana angalia yote. Mbona wapi?
Mama e. Me ushagusa mifuko zote me karne haionekani.
Wapi? Anduku yangu.
Lakini Zamiri, negligence gani hii? Aujue kama ile renyo ni bahati sana kuyashi kupata okazi ya kukutana wakuu viongozi juu ya kuhusisha raia mwa hatua za amani na maendeleo. Ha?
Mupenda. So jibakiria kutu hapa mkunye pombe na Zamiri.
Piga tu bien.
Acha vile.
Piga tu madozo wangu.
Kweli kabisa mimi nakwambia, wewe usabu vile vya renyu.
Eh?
Mwache kupoteza wakati wenu kubure. Tu hakuna hata kiongozi mmoja anaweza kuwasikia nyie raia.
Ndio vile uko unasema?
Si mimi nakuelezea.
Muchoma, Muchoma, fuatilia kila kitu mumubari.
Basi.
Fuatilia kabisa kila kitu, niko pressé.
Yes. Basi mbona kwa nataka toka?
Ndiyo, ya edar nishachelewa hata sana kabisa, eh? Inafaa nihudhurie kwa ile reunion ya bakaji na viongozi. Ema, Zamia nampenda?
Oui.
Make nyie mutaingia mu reunion leo.
Basi, oh, ni kwenda sasa angalia huyu aishalewa.
Renyo ikomo. Maka renyo hii.
Yesu wangu.
Ndaiba huyu wapi?
Maana ndio kusema hivi cha renyu ni vya kweli kabisa.
Eh.
Amshangale na nyie.
Yo.
Renyo iko hapa.
Shia kwa ile mazungumzo ya vile kati ya raia na viongozi haikuwake hata.
Kweli? Ema?
Ingelikuwa hata na shibi na kwaka kule kwetu.
Ya Muchoma, hata na shio ku zamani ilikuwaka vile.
Aha.
Lakini ile ilibadilikaka na wakati tulikiaka jikuta kwa oblige kwenda wakuu viongozi juu kwanza ya kubalazimisha kutusikiliza shi raia na kutuhusisha madesizio ya mambo yenye kutuhusu shi raia.
Ndiyo, me Mchoma, kama unapenda unaweza kia twende na we.
Eh.
Kweli.
Juu hali ya bulevi yenye zamiri kwamo, hakuna vya maana taongea na wakuu viongozi.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.